Angalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukusalimia ndugu yangu mtazamaji wa Zoe TV. Siku nyingine tena ambao Mungu ametupa neema tena ya kusemezana na kujifunza habari nzuri kabisa za Yesu Kristo. Ni shukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vimeendelea kuwa vya baraka kwenye maisha yako. Na kwa majina naitwa Pastor Damian Msangi kama ambavyo nimejitambulisha kwenye vipindi vilivyokwisha kupita. Mungu ni mwema na leo tuko hapa kwa jambo jingine zuri kabisa ambalo Mungu ametupa tena. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kaa mkao wa kupokea vitu vizuri ambavyo Mungu atakwenda kusema na wewe, atakwenda kusema nasi sote na utakwenda kubarikiwa sana. Ujumbe wa leo ambao Mungu ametupa neema ambao tutakwenda kujifunza una kichwa kinachosema ukombozi wa kifikra. Ni somo ambalo lina upana wake, ni somo ambalo limebeba vitu vingi, na ni somo ambalo Mungu anataka pia tulifahamu, maana kuna kitu Mungu anataka tujifunze zaidi kwenye ile eneo la ukombozi wa kifikra. Ni somo zuri na napenda niingie moja kwa moja kwenye ujumbe huu mzuri ambao utabariki maisha yako. Kwa nini tunasema ukombozi wa kifikra? Ni kabla hatujasema kwa nini tunasema ukombozi wa kifikra, ni muhimu tuangalie vitu kadhaa. Cha kwanza, tuangalie utangulizi wa somo letu. Somo letu pia lina utangulizi. Utangulizi unasema uhai wa fikra zako ndio silaha ya kutoka kwenye kila tope la utumwa wa fikra. Nirudie, uhai wa fikra zako ndio silaha ya kutoka kwenye kila tope la utumwa wa kifikra. Ni taarifa gani unazoruhusu ziingie kwenye fikra zako zitaamua imani yako na mfumo mzima wa maisha yako. Linda uwanja wako wa fikra, wala shetani hatapata nafasi. Uhai huu ambao tunazungumza, uhai wa kifikra, unatokana na nini ambacho unaweka ndani ya fikra zako. Kwa hiyo tunapozungumzia fikra, tunazungumzia uwanja mpana. Ni eneo ambalo linachakata taarifa, linachakata yale yote unayojifunza na kuyaingiza kwenye utendaji. Kwa ni eneo muhimu sana ambalo pia Mungu analitumia, lakini pia ni eneo ambalo pia adui analitumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna gani ya kuruhusu vitu sahihi kuingia kwenye ufahamu wako ambao vitaleta uhai kwenye fikra zako, kwenye ufahamu wako, na hapo utaweza kuzalisha mawazo sahihi ambayo haya mawazo yatakupelekea pia kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Ni jambo la muhimu sana. Lakini muhimu hii pia nitaka nikwambie, na hii pia ni muhimu sana. Umbali gani unaweza kuona huamua ni umbali gani unaweza kwenda. Nikizungumzia hilo inamaanisha hivi: tunaona si katika macho ya kibinadamu, si katika macho ya nyama na damu, bali ni katika macho ya ndani ya mioyo yetu. Kwa umbali gani unaona katika ufahamu wako, katika yale macho ya ndani, ndiyo itakayoamua ni umbali gani uende kwenye maisha yako. Kwa maisha ya ndani yana umuhimu sana, lakini pia ninachozungumzia hapa ni eneo la ndani ambalo linatakiwa kulishwa, linatakiwa kukuzwa, linatakiwa kupata taarifa sahihi, maana ndiko kunakotoka maamuzi, ndiko kunakotoka pia utendaji unaanzia humo ndani. Kwa kadri unavyoona ndani yako ndivyo utakavyoenda. Yaani huwezi kwenda umbali ambao macho yako hayaoni, au kwa maana nyingine huwezi kwenda kule usikokuona. Kwa lazima uone kwanza ndipo uende. Na macho nimezungumza hapa, macho nayozungumzia sio macho haya, ni macho ya ndani, yale yanayoweza kufahamu, kuona kwa namna ambayo huenda katika ulimwengu wa mwili usielewe, lakini katika hali ya ndani ni wapi unaona kupitia ufahamu wako wa ndani unaona nini?
Huko unakoona ndiko unakoweza kwenda. Kwa hiyo ni somo zuri sana, na naomba ulisikilize na ulifuatilie na utazame, kwa sababu litakubariki sana. Lakini andiko letu kuu ambalo tutalitumia kwenye somo letu ni kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa 14 mpaka 17. Nami nitasoma mstari wa 15 mpaka 17, nao nasema hivi: Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Ikiwa mtu ataweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Mungu anamwambia Ibrahim, toka katembee, angalia jinsi gani macho yako yanaona. Kwa kadri ya macho yako umbali unaoona ndio umbali utakao kwenda. Kwa maana hii narudia pale sentensi ambayo nimekwisha kuzungumza kwamba huwezi kwenda zaidi ya unapoona, na ndio maana Mungu anataka uelewa wetu wa ndani ukue, ufahamu wetu wa ndani ukue, uone vile ambavyo Mungu anataka tuone, uone vile kama Mungu anavyotaka uone. Kwa kama fikra za mtu zimepokea taarifa zisizo sahihi, muono wake utakuwa sio sahihi. Kama fikra za mtu zitakuwa zimepokea taarifa sahihi, muono wake wa ndani utakuwa ni muono sahihi na atakwenda mahali sahihi kwenye maisha yake. Biblia inatuambia hivi, pasipo maono mtu hawezi kujizuia. Kwa maana nyingine, kwa maono yanampa mtu namna gani aende, anaona kule anakokwenda. Kwa hiyo kuona huko kunatokana na taarifa ambazo zimeingia kwenye ufahamu wa mtu, amezimeng'enya na zimeweza kufanyiwa kazi, sasa ndipo anaweza kuona. Kwa ndio maana nataka niseme hivi, eneo la ufahamu ni eneo muhimu sana, na ndio maana Mungu anataka tulitunze sana eneo la ufahamu, kwa sababu ndilo eneo ambalo linachakata vitu sana kwa ajili ya maisha yetu. Ni kitu gani ambacho unakiruhusu sana kiingie kwenye ufahamu wako ndicho kitakachoamua utendaji wako kwenye maisha yako. Naendelea mbele tena kidogo. Nimesema ukombozi wa kifikra. Kinachokombolewa ni kile ambacho tayari kimeshazama kwenye uharibifu. Kwa sasa tunakitoa kwenye uharibifu, tunakileta katika hali iliyo salama. Ndio maana tunasema tuna fikra, ukombozi wa kifikra, fikra ambazo tayari zimeshafunikwa, fikra ambazo tayari zimekuwa katika hali ya kuwa mateka kwa kuingiziwa taarifa zisizo sahihi, na hatimaye huyu mtu akajikuta anaishi maisha ambayo yanakuwa ni maisha ambayo hayako katika ule mfumo ambao Mungu alitaka mtu aishi. Kwa taarifa ni jambo muhimu sana, lakini ni taarifa gani unayopokea kwenye ufahamu wako? Unalisha nini ufahamu wako? Ni muhimu sana. Nataka tuendelee mbele kidogo, tuendelee mbele kidogo na tuone kitu ambacho Mungu anataka tujifunze zaidi. Lakini kitu ambacho nataka uondoke nacho kwenye somo hili zuri, wazo kuu, ni muhimu sana kujua kuwa kile unacholisha akili yako ndicho kitakacho amua ufahamu wako na kuathiri mfumo mzima wa maamuzi yako na utendaji wako. Ngoja nirudie tena kidogo. Ni muhimu sana kujua kuwa kile unacholisha akili yako ndicho kitakachoamua ufahamu wako. Nirudie, okay? Ni muhimu sana kujua kuwa kile unacholisha akili yako ndicho kitakachoamua ufahamu wako na kuathiri mfumo mzima wa maamuzi yako na utendaji wako. Kwa ni muhimu sana ujue hili, litakusaidia. Kwa nini tunasema ukombozi wa kifikra? Ni kwa sababu kuna adui ambaye anaweza kupanda uharibifu kwenye fikra zetu, au kuna aina mbalimbali za taarifa zinaweza zikaingia kwenye ufahamu wa mtu na kufanya ufahamu wa mtu ukawa kama vile umeganda, au tunasema ukawa kama vile hauna matokeo halisi kwenye maisha yake. Ni kwa sababu ufahamu wake huenda umeingiza taarifa ambazo ni duni.
Na kama taarifa zikiingia kwenye ufahamu kama ni duni, lazima hatua za utendaji za huyu mtu, kufikiri kwake, kuamua kwake kutakuwa duni. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu hapa ni hivi, shetani yuko makini sana kwenye eneo la ufahamu wa watu, maana ukimteka mtu ufahamu wake, umeyateka maisha yake. Ukibadilisha ufahamu wa mtu, umebadilisha maisha yake. Kwa hiyo kile kinachobadilisha ufahamu wa mtu ni aina ya taarifa zinazoingia kwenye ufahamu wake, ndio zinaamua pia mfumo na aina ya namna ambavyo anaweza kuishi na kuamua na kutenda kwenye maisha yake.
Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.